This is season 3 episode 1 kwenye The Grid Diary TV show, nami Mr. Focus, Instagram Mr. Focus underscore TZ. Leo hii nitawasimulia kisa kimoja ambacho kisa hiki kinawahusu sana na kitawagusa zaidi wale waliokuwepo kwenye mahusiano, lakini pia wale wanaotegemea kuwa na wachumba ama wanaotafuta wachumba wa kuwa nao, kuanzisha nao maisha ya kimahusiano ama kuoa kabisa. Kijana Christopher baada ya kumaliza elimu yake ya O level na ordinary level kidato cha 4, aliweza kuhakikisha ya kwamba anawafurahisha wazazi wake, na kamwe alikuwa akijitahidi kuwa kijana mzuri ili kuwa mfano kwa familia yake na kuona kwamba okay, we have a man now, we are proud of him. Kwa hiyo mwisho wa siku kijana alijitahidi sana kuweza kuhakikisha ya kwamba anashiriki shughuli zote. Well, kijana Christopher baada ya kumaliza kidato cha 4 alikuwa akihakikisha ya kwamba anawasaidia wazazi wake katika shughuli mbalimbali za pale nyumbani, za kibiashara, kusaidia dukani na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa kuwa alijua ana kipaji kizuri sana cha kuimba, alihakikisha kwamba anatumia kipaji chake kumtumikia Mungu, kwani alijiunga na kwaya ambayo ipo karibu pale kuhakikisha ya kwamba anaweza kuimba na kumtumikia Mungu katika namna hiyo. Wazazi wake walikuwa proud of him kwa sababu hata hivyo alikuwa ni mtu ambaye amelelewa katika maadili mema sana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye always alikuwa akiwa make his parents so proud. Maisha yakaendelea na mwisho wa siku hata ilitokea Christopher alikuwa ameshajiwekea nadhiri kwamba hatojihusisha na mahusiano na mwanamke yoyote ule kwa kipindi kile. Kwa hiyo alikuwa ni kijana wa mfano sana, na miezi yote ile 6 ya likizo baada ya kumaliza mitihani ya kidato cha 4 ilikuwa ni likizo ambayo wazazi walitamani sana waendelee kubaki na mwanao Christopher kwa sababu alionyesha utii na kujituma sana katika shughuli mbalimbali. Lakini mwisho wa siku, kama unavyojua, mapenzi ni hisia. Mapenzi yanagusa hisia za mwanadamu moja kwa moja. Na kama unavyojua, unapogusia hisia za mwanadamu unagusa kitu kingine kabisa ambacho kinaweza kikaleta impact ambayo hujatarajia. Baada ya kumaliza form 6, Christopher alikuwa na urafiki na Anna, ambaye Anna huyu alikuwa ni mmoja wa mwanafunzi ambaye anasoma shule ambayo alikuwa ikialikwa na shule yao ya Tabora Boys ambao alikuwa anasoma Christopher. Hivyo kipindi wanakutana kwenye Talents Day, they used to meet and socialize. Kama mnavyojua wanafunzi, mnaelewa hili, mnapoalika shule ya watoto wa kike kwenye shule ya boys tupo kwa ajili ya kusocialize. So hapo ndipo ilikuwa mwanzo wa kuwa marafiki, na baada ya kumaliza form 6 walikuwa wakiwasiliana sana. Mwisho wa siku walipendana kwa sababu mwisho wa siku kama mnavyojua urafiki unapoenda kati ya jinsia mbili, basi hapo kuna mmoja lazima aweze kufall. Kwa hiyo hawakuweza kudumu katika urafiki, wakajikuta wanapendana. Ina maana Christopher alivunja nadhiri yake ya kwamba hata kujihusisha na mahusiano, lakini alijikuta anazama penzini na Anna. Kwa mwisho wa siku alimpenda sana, na always nikwambie tu kitu kimoja, ndugu mpenzi mtazamaji, mwanaume anapoingia kwenye mahusiano yake ya kwanza anakuwa so emotional. Asilimia kubwa ya wanaume ndipo tupo hivyo. Tunapoingia kwenye mahusiano for the first time huwa tunakuwa so emotional. So hii ilikuwa pia kwa Christopher, alimpenda sana Anna mpaka anajiunga UDSM, alikuwa akiendelea kutana kwa sababu Anna alikuwa anasoma AFM.
Institute of Finance Management. Kwa mwisho wa siku walikuwa wakiendelea kukutana kwa sababu wote wanasoma katika mji mmoja, wapo wote Dar es Salaam. Kwa hiyo walikuwa wakikutana sana weekend, wakispend, wakiposti status, marafiki wakipenda na wakuweza marafiki wa Anna wakiendelea kumsifia Christopher, na Christopher pia washikaji walikuwa wakiendelea kuona everything, each and everything, na they used to be proud of them. Kwa hiyo maisha yaliendelea hivyo. At the end of the day ni kwamba wamedumu almost 9 months, miezi 9. Ndipo hapo jambo kubwa sana linatokea kwa Christopher. Christopher anapokea simu kutoka kwa mtu ambaye hamfahamu na hajatarajia, ambaye mtu huyu anadai anaishi Morogoro, na mtu huyo ama kijana huyo amekuwa akidate na Anna kwa muda zaidi ya miezi 4 sasa. Kwa hiyo Christopher baada ya kupata taarifa hizo hakuamini na alipata mshtuko mkubwa, kwa sababu ukiangalia alimpenda sana Anna. Hakutegemea kama Anna anaweza akamcheat, Anna anaweza akamfanyia hivyo. Hakuamini hilo. Ndipo akataka maongezi ya kiume zaidi na kijana yule jioni na kumpigia simu na kumuuliza kwamba ndugu yangu, unachoniambia ni kweli? Hebu nipe historia kidogo. Kwa kuwa watoto wa kiume wanaelewana, basi waliona kwamba ni vyema wakakaa na kuongea zaidi. Ndipo kijana akafunguka na kumwambia kila kitu kwamba ndugu yangu, I used to date Anna kwa muda mrefu, na kila nikija Dar es Salaam huwa nakutana naye, labda awe amebanwa na shughuli za labda mitihani chuo na vitu kama hivyo, lakini I used to meet her. So na nafanya ninachotaka, tunalala pamoja, tuna spend pamoja. Maneno yale yalizidi kumuumiza sana Christopher, ukiangalia kwamba alimpenda sana. Baadaye akabidi amtafute Anna na kuweza kumuuliza what's going on, kwa nini unanifanyia hivi? I used to love you, nakupa kila kitu, mapenzi yangu yote, marafiki zangu wote, nitaweka wapi sura yangu? Anna alisema alikuwa ni rafiki yangu wa muda mrefu na alikuwa akinilazimisha sana. Sikuwa na budi, lakini sio kwamba nilifanya naye mara nyingi. Akamuuliza ulifanya naye nini? Akamuuliza ulifanya naye nini? Nashindwa kuongea Christopher kwa sababu najisikia aibu. Christopher alielewa Anna anamaanisha nini. Hivyo akamwambia kwamba wewe ni msaliti, umeniumiza. Alishindwa kuendelea kuongea na Anna, na Anna alijua jinsi gani amemuumiza sana moyo wa Christopher. Christopher alitamani kufanya vitu ambavyo kwa hali ya kawaida mtu yoyote huwezi kufikiria kuvifanya. Christopher alitamani hata aende pale, anavyodai kwamba aende pale feri, atake kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, ila sio kwamba avuke kwenda ng'ambo ya pili, ila apande juu katika kile kivuko ajirushe mpaka chini ya maji. Lakini pia Christopher aliwaza hata ajimalize, acommit suicide, kwa sababu aliona kwamba yeye si kitu sasa. I'm a man, I used to love him. Sasa aibu yangu nitaiweka wapi? Leo hii watakapoona kwamba nimeachana na Anna, everybody used to know me that na date na Anna. So what can I just... Kwa hiyo almost 2 weeks alikuwa ni heartbroken, alikuwa ni mtu wa mawazo sana, alikuwa ni mtu ambaye haeleweki na sio rahisi kumpata hata kwa njia ya simu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa mawazo, na kiukweli kabisa kama nilivyokuambia ndugu mpenzi mtazamaji, mapenzi yanagusa hisia za mwanadamu. Labda kupitia kisa hicho, vipo visa vingi sana. Vipo visa vingi sana, ukiachana na kisa hiki ambako Christopher amenisimulia. Vipo visa vingi sana ambavyo watu wanakutana na maswahiba ya namna hii. Zipo ndoa ambazo wanaishi, wameoana vizuri, wamefika miaka 3, miaka 4, mwanaume anaanza kubadilika, anampiga mkewe, anamtukana matusi mbele ya watoto. Ukiangalia ni wazazi wenye watoto wawili, watoto wanataka kuendelea kupata malezi mazuri kutoka kwa wazazi, lakini wazazi unakuta Wanaanza kutoelewana, mmoja anaanza chokochoko kwa mwenzake. Haiwezi kaja kutokea wazazi wote wawili pap, wote wakapata hisia za kuchukiana tu bila sababu. Lazima kuna mmoja atakuwa amekengeuka. Haya yote yanatokea kwa nini? Lakini ukiangalia kuna familia ambazo wanaishi zaidi ya miaka 30, zaidi ya miaka 40 bila hata kurushiana neno lolote baya, matusi, kupigana. Hivyo imekuwa ni familia ambazo wanaishi vizuri, watoto wanajifunza vitu vingi kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo haya yote ni kwa nini? Nataka nikwambie jambo moja siku ya leo. Well, siku ya leo nataka nikwambie jambo moja ndugu yangu. Hebu kabla hujaingia kwenye mahusiano na kutamani kwamba sasa hivi ninahitaji mwenza, ninahitaji mchumba, ninahitaji mke, ninahitaji mume. Embu piga magoti mbele za Mungu kama ni Mkristo. Fanya maombi kumsihi Mungu, funga hata siku 3 kumsihi Mungu akuonyeshe yupi ni mchumba bora, yupi ni mpenzi bora kwa sasa, na yupi ni mume ama mke bora kwa sasa. Kama ni Mkristo, piga maombi, nenda mbele za Mungu, funga hata siku 3. Lakini pia kama ni Muislamu, nenda mbele za Mungu, omba dua kumsihi Allah Subhanahu wa Ta'ala akuonyeshe yupi ni mtu sahihi kwako. Siku zote mpenzi sahihi, mchumba sahihi anatoka kwa Bwana, anatoka kwa Mungu. Mungu ndiyo atakuonyesha yupi ni sahihi kwako. Unaweza ukawa na couple of choices za watu watatu, watu wanne, na wote unaona ni wazuri, lakini usijue lipi lipo moyoni mwa mtu. Hivyo Mungu atakupa hekima ya kiroho, atakupa hekima ambayo ni extraordinary ya kuweza kutambua yupi ni sahihi kutokana na matendo yake. Lakini pia baada ya kuingia kwenye mahusiano, baada ya kumpata mwenza ambaye Mungu amekuonyesha, ambaye Mungu amekusaidia, basi sasa ni wakati wako wa kuweza kuitumia hekima ya kimungu, kuwa na hekima ya kuishi na mwenza wako. Mapenzi hautakiwi kuyaishi kwa hisia, ndugu yangu. Ishi mapenzi kwa kutumia hekima. Huyu anafeel kufanya hivi, lakini wewe you don't feel to do what you are supposed to do. Be a 50-50 person. That there is a certain time kwamba wewe unataka tutoke, right? Mi sitaki nitoke, lakini mwenzako anataka atoke. At the end of the day, wewe unaweza ukapata lawama kwamba mwenzangu anataka nitoke, me I don't want. Mwenzangu ananitumia lawama kwamba labda mimi simjali, lakini sio kwamba hivyo, ila wewe you don't feel kutoka. So hekima hapo ni nini? You just do what you do, lakini mwisho wa siku na muda utafika, utapaswa kuweza kuhakikisha ya kwamba unamfanyia kile mwenzako ambacho anafeel. Kuishi kwa hekima kuna faida kubwa sana. Mtajikuta mnaishi kwa muda mrefu na mtapendana na mtafikia hata malengo ambayo mmeyaweka. Lakini pia jambo lingine, hakikisha unampa attention, hakikisha unampa care, hakikisha unamconsider mwenzako katika maamuzi, katika kila kitu unachokifanya. Mara moja moja, do a couple of surprises for him or her. Just sema, mpenzi wangu, nahitaji leo hii niweze I just feel kutoa out, twende somewhere, I just want to tell you something. Like unampa ile like ka feeling fulani kwamba okay, mwenzangu anataka kunitoa, kunipeleka somewhere, okay, well, fine, I can't wait for that. Lakini kumbe what? You are just unataka tu kumpeleka kubadilisha mawazo. Then inatosha kabisa kumpeleka somewhere alafu ukamwambia nakupenda without just kufanya like kwamba umpeleke somewhere umfanyie sijui surprise au what. No, inatosha kumpa attention mwenzako, kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, alafu ukamwambia tu na I love you. Just you can go even to ufukweni, like beach or something which has an open space and nice one, alafu unamfanyia surprise ya kumwambia hivyo, ata feel so special. So do something and make your partner to feel special. Utajikuta mnadumu kwa kipindi kirefu sana. Lakini haya yote ya kuyafanya ni kwamba ni kuhakikisha ndani ya mahusiano yako unayajengaje. Ila kabla ya kuanza mahusiano, msihi Mungu akusaidie sana kwa kwenda mbele zake. Funga hata siku 3, msihi Mungu, Mungu nionyeshe mwenzangu sahihi, nataka kupata mwenza, nataka kuishi sasa, natamani kupata mwenza, natamani mpenzi, natamani mchumba, natamani mke, natamani mume. Msihi Mungu akusaidie, naye hatokuacha kwa sababu umemshirikisha, na atakupa hekima ya kimungu kumfahamu yupi ni sahihi kwako kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Mungu ni mwema, hatakusaidia kupata mwenza sahihi. Mapenzi yanagusa hisia. Hakikisha hisia hazikuendeshi kufanya maamuzi, bali tumia hekima siku zote katika maisha yako. Jua kwamba hili jambo ninalolifanya linaniletea impact gani baadaye. Jua jambo hili ninalolifanya litanifanya watu wanionaje, litapunguza CV yangu ama credit kiasi gani. Jitahidi sana kuwa ni mtu wa kujiongeza kabla hujafanya maamuzi. Hivyo nakushauri jiongeze kabla hujafanya maamuzi ya kuingia kwenye mahusiano, usije ukabaki kulia kama Christopher. Mimi ni Mr Focus, Instagram Mr Focus underscore TZ. Sina la ziada siku ya leo, tukutane episode 2 ndani ya The Great Diary TV Show.